Tusalie katika masuala ya kilimo bado. Uzalishaji wa zao la pamba katika kata ya Mwabusalu wilaya ya Meatu mkoani Simiyu umeongezeka maradufu kutoka wastani wa kilo 300 msimu wa 2015-2016 kwa ekari moja hadi kufikia zaidi ya kilo 1000 kwa msimu uliopita. Afisa kilimo wa kata hiyo Jumanne Lucas amesema kuwa uzalishaji wa zao hilo umeongezeka baada ya wakulima kuanza kutumia mbegu mpya ya pamba aina ya UKM 08 ambayo imeonyesha tija kubwa katika uzalishaji. Regina Dindesika kutoka Simiyu ameandaa taarifa zaidi.
Umasikini wa kipato unaowakabili wakulima wa zao la pamba katika kata ya Mwabusalu wilayani Meatu mkoani Simiyu umepungua baada ya wakulima hao kuanza kutumia mbegu bora aina ya UKM08 ambayo imewawezesha kuongeza uzalishaji wa zao hilo.
Mapato niliyopata mwaka huu nilikuwa nimelima ekari 22, lakini tayari nishauza tani 12,600 na bado na pamba ndani kama tani 5.
Baada ya kuona kwamba kumbe hii mbegu ni nzuri, ndio nikaanza sasa kuifuatilia, kwa sababu nilipoonja ni kama asali.
Afisa ya kilimo wa kata ya Mwabusalu Jumanne Lucas amethibitisha kupungua kwa umasikini wa kipato miongoni mwa wakulima wa pamba.
Lakini mbegu hii mkulima atakapolima eka moja ana uhakika wa kupata kilo 600, 700 mpaka 1200. Mwaka huu wakulima wangu wamekuwa na uhakika wa kupata shilingi milioni 1 kwenye ekari moja, kwa maana ya kwamba walio wengi wamefuata kanuni za kilimo bora, wamepanda kitaalamu.
Meneja wa bodi ya pamba kanda ya Magharibi John Bwahama amesema kuwa wakulima wa kata hiyo wamenufaika na bei ya ziada ya pamba kutokana na eneo hilo kuwa la uzalishaji wa mbegu bora ya pamba aina ya UKM08.
Ni 1320, wakati maeneo mengine yote wanalipwa shilingi 1200 kwa kilo. Hapa Quton, kwa sababu hawa wanafanya kazi ya kuzalisha mbegu, amewaongezea 10% ya bei.
Matonda Kitinya, mmoja wa wakulima ambao licha ya kunufaika na ongezeko hilo la bei ya pamba, hivi sasa wanahesabu hasara.
Baada ya kulima hekari 3 nikapata hela nzuri tu, lakini sasa nikaingia mitaani humu, hiyo hela nikaimaliza.
Kufuatia hali hiyo, bodi ya pamba imeahidi kushiriki.